NTV.
Tukisalia na hilo mtazamaji, ni kwamba bei ya mafuta nchini Kenya imefika kiwango cha juu huku petroli na dizeli zikivuka alama ya shilingi 200 kwa lita kwa mara ya kwanza. Lakini mbali na athari kwa maisha ya kila siku, mjadala wa kisiasa sasa unaibuka upya ukimrejesha Rais William Ruto kwenye kauli na misimamo aliyowahi kutoa akiwa nje ya mamlaka. Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja anaangazia mabadiliko hayo ya msimamo katika nyakati hizi mpya za kupanda kwa bei ya mafuta.
Bei ya mafuta nchini Kenya imefikia viwango vya juu kuwahi kushuhudiwa, huku mafuta ya petroli na dizeli yakivuka shilingi 200 kwa lita kwa mara ya kwanza. Matangazo ya hivi karibuni ya mamlaka ya udhibiti wa nishati EPRA yameongeza bei ya petroli kwa shilingi 28.6 na dizeli kwa shilingi 40. Hali hii tayari inaathiri gharama za usafiri, chakula na maisha kwa jumla, huku Wakenya wakihangaika. NTV inaangazia nyakati zilizopita. Ni kipindi cha utawala wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, wakati bei ya mafuta ilipovuka shilingi 100 katikati ya vita vya Urusi na Ukraine. Wakati huo, aliyekuwa naibu rais William Ruto alijitokeza kuwa mkosoaji mkuu.
Hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya.
Alipinga sababu zilizokuwa zikitolewa kuhusu kupanda kwa bei.
The people telling us about Ukraine and Russia are also telling us that there is no shortage of fuel. They are also trying to blame oil marketers. So they are even conflicted in the reasons why we have an artificial crisis in the country. Mafuta ndio hiyo imepanda bei. Si ni namna hiyo? Sasa badala ya watu kushughulikia mafuta, wanaanza mambo ya fitina ati wananipangia. Sasa mnanipangia nini?
Ruto wakati huo akikosoa tofauti ya bei kati ya Kenya na Uganda.
Ile cartel ya ufisadi iko pale ndio inasababisha bei ya mafuta hapa Kenya kuzidi bei ya mafuta Uganda. Na hiyo mafuta inapitia Kenya ikienda Uganda.
Akidai kuna ukosefu wa ufanisi na uwepo wa ufisadi.
This crisis is orchestrated and it is as a result of the cartels and barons who have taken over using conflict of interest and state capture.
Serikali ya wakati huo ilijibu vikali.
Hey, angalia hii bei imepanda, uliza Uhuru. Yaani mimi Uhuru niko Ukraine, mimi ninafanya nini huko? Jameni.
Sasa Ruto akiwa rais, muktadha umebadilika, lakini maswali yamesalia kuwa yale yale. Mvutano mpya Mashariki ya Kati unatishia usambazaji wa mafuta duniani. Serikali inasema hali ya kimataifa ndiyo chanzo. Hata hivyo, tofauti za bei katika ukanda bado zipo. Bei ya lita moja ya petroli huko Uganda ni shilingi 188.83 za Kenya, huku dizeli ikiwa shilingi 187.08 za Kenya. Huku Kenya petroli ni shilingi 206.97 huku dizeli ikiwa shilingi 206.84. Tofauti inayofufua hoja zile zile za awali. Na sasa mjadala wa ushuru unarejelewa. Katika mdahalo wa urais, Ruto alisema karibu nusu ya bei ya mafuta ni ushuru.
50% almost of the cost of fuel in Kenya is taxes. I think it's time as a country we looked at, I think there are 15 different taxes on fuel.
Leo kodi nyingi bado zipo, huku VAT ikishushwa kidogo kutoka asilimia 16 hadi asilimia 13, hali inayozua maswali mapya kuhusu msimamo na uthabiti wa sera. Wakati huo ilikuwa ni kampeni na sasa yupo afisini, na maswali sasa yanajitokeza ya iwapo ahadi alizotoa kuhusu bei ya mafuta wakati huo ni ahadi ambazo zinaweza kutekelezeka sasa hivi. Ibrahim Karanja, NTV, Nairobi.
Naam, wanasema mambo.